Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein Omari, kipindi kaniita Brand Town na HMG TV. Siku ya leo bwana, nimeamua kumtembelea mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema amehusika kwa namna moja kwenye maisha yangu, na utakwenda kujua ni kwa namna gani na kwa nini nasema hivyo, na pia utakwenda kujua mengi kutoka kwake. Huyu ambaye niko naye hapa anaitwa Moses, lakini mimi naitwa Mr. Namuita Mr. Moses, na utajua ni kwa nini namuita Mr. Moses hivyo pia. Kwanza niseme Mr. Moses, kwanza niseme asante sana kwa kuwa kukubali ama kuwa tayari kupoteza muda wako kwa ajili ya kuweza kuongea na mimi.
Asante, hamna tatizo kabisa.
Safi sana. So Mr. Moses, kwa wale ambao huenda wakufahamu, wewe ni mzaliwa wapi?
Bana, mimi ukweli ni kwamba kwa jumla nawezi kasema natoka Afrika. Afrika na nimeishi sehemu nyingi nyingi tofauti. Sana sana pale East Africa. Zile nchi zote ambao ule muungano wote wa Afrika Mashariki pale, mimi ndo natokea sana sana. Nilikaa Uganda, Rwanda, Tanzania, Burundi, Kenya, hapo popote tu nimezunguka. Na nikaishi huko muda mrefu, karibu miaka 20 na kitu kabla sijahama kuja hapa United States. 20 na kitu.
So ulijihusisha na kazi zipi hapo ukiwa hapo?
Sasa hivi au
Namaanisha pale kwenye yani umesema kwamba umekuwa sehemu nyingi za East Africa.
Kipindi nilikuwa hapa East Africa nilikuwa nafanya ubalozi, kazi ubalozi ya Marekani. Kipindi hiki nilikuwa distribution supervisor, nilikuwa nahusika na mambo ya media kama haya. Mambo tofauti. Kipindi hicho nilikuwa nimetoka chuo kikuu, alafu nikapewa kazi hapa ubalozi wa Marekani. Mambo tofauti niliyokuwa nahusiana nayo ilikuwa ya kuunganisha watu, ilikuwa inaitwa local communities, watu wa kawaida ambao walikuwa wanakuja kuomba hebu tuseme kama information za kuja hapa kupata ujuzi ya Marekani. Sasa mimi miradi tofauti na ambao nilikuwa nahusika nayo ni kuwasaidia na kuwaonyesha njia ambao wangekuwa
Namna ambavyo wanaweza kaja hapa US.
ikaja kufanya application ya namna ya kupata visa kwenda kuja hapa, wakija hapa shule wataenda shule gani, wakijifunza watajifunza vitu gani ambao vitakuja kuwasaidia tena hata wakirejea kurudi nyumbani. So nikafanya hiyo kazi.
So hiyo iko tofauti na hizi zenye namaanisha hizi shirika zenye zinaleta watu hapa US.
Oh, ya tofauti mno, hazina uhusiano. Na sasa hivi kila balozi ya Marekani popote ilipo inayo hiyo office. Kwa hivyo haina uhusiano wote na hii mambo ya UNCH, IOM, hamna.
So ilikuwa mwaka gani?
Nafikiri 2000 hadi 2008 hivyo.
2008. So
Nafikiri kipindi hicho ulikuwa bado haujazaliwa.
mimi nizaliwa 2000, sasa nilikuwa bado ni mdogo sana.
So naona
Wakati huo ambapo nilikuwa nasema labda hapo kwenye tunaishi ndio kwenye kuko watu tu. Nilikuwa sijui kama kuna ulimwengu ni mrefu au ni mkubwa.
kubwa mno. Ni kweli.
So Mr. Moses, safari yako ya kuja hapa USA ilianzaje?
Bana, ese ilikuwa tofauti na kipindi hicho, mambo yalikuwa hajanyoroka kama namna hivyo mnavyoyaona. Si kipindi tulikuja hapa tulikuwa tunatengeneza hela parao kwa kila saa chini ya $5. Kweli. Na kazi tulizokuwa tunafanya siku hizi, sehemu popote unapofika, yani kuna kazi, kuna ajira, kuna ajira. Kila mtu leo tu unaweka application, kesho unaitwa, au unaweka asubuhi, jioni unaitwa. Sisi kipindi hiki ulikuwa unapewa kazi, unamaliza inga nzima tu, unamshukuru Mwenyezi tu kanisani kwa sababu umepewa kazi na umepata chake.
Ulikuwa unapokea kwa wiki kama ambavyo tunapokea?
Dola kama 172. Na hapo umeingia na umefanya kazi, umeteseka kabisa, Kwa saa kama 60 na kitu. Na zilikuwa changamoto. Ukweli ni kwamba ukawa ineze $500 kwa wiki, yani kwa mwezi mzima kwa haupati. Kwa sababu kipato kilikuwa yani kipato kia chini, na uchumi kipindi hiki ulikuwa umebadili sura. Watu wachache mno, companies nyingi zote hizi mnazoona tu sasa hivi kila sehemu unapofika wanaandika makaratasi, wamebandika "we are hiring, we are hiring." Zile zote zilikuwa zimeandikwa tumefunga, tumefunga, tumefunga. Sasa hivi ni kinyume na vile vile ambavyo tulivyokuwa tunaona miaka iliyopita. Yes. Yani kwa ujumla maisha yalikuwa changamoto.
So vipi upande wa kama ilikuwa ni vigumu kufikisha kiasi hicho cha pesa kama 100 nini, ilikuwa vigumu kupata pesa. So vipi kuhusu kulipia nyumba nini na nini, kiasi cha pesa?
Aise, kipindi hiki tulikuwa tunajikusana tuko wengi ili kila mtu analeta mchango wake.
So mnaishi nyumba moja?
Tukawa tunaishi nyumba moja kama tuko kwa vijana kama watano, na nyinyi wote yani wachapakazi kabisa, jasho hata kwenye winter tu ya jasho kana dondoka. Ndio hivyo tulikuwa tunafanya na tukawa tunatengeneza hela zikawa zinakuja. Ila lakini kipindi hiki kama nilivyosema tu tulikuwa bado wa vijana.
Kama umri gani?
Umri ni kitu kia hali ya juu, ukiwa ukiutumia vizuri, tukiwa tunafanya saa nyingi na hauchoki. Sasa hivi umri ambao ninao hauwezi ukanikubali nifanye yani kazi ya nguvu ziada nilizokuwa natumia kipindi hicho sasa hivi. So hivyo tulikuwa wengi na tulikuwa tuna yani naweza nikasema kama kuna umoja baina ya vitu ambavyo vilivyotusaidia. Kulikuwa umoja na ushirikiano, na kila mtu alikuwa anajua mahitaji yake ni yapi na namna ya kuendelea tu kufika. Kulikuwa vitu vipaumbele kawaida, unajua yani kipaumbele kia kwanza katika orodha ya vitu ambayo inabidi nifanye, kwanza nipate karatasi ambazo zinanikubali nikae hapa. Kwa una uhakika kama kesho utakuwa Mexico au utachomoka uende Canada au popote, yani maisha yanaweza yakakutupa. Sasa inabidi tu ukuwe umejiandaa na umejiandaa vizuri. Kujiandaa si eti mimi nachomoka tu nitakimbia tu yani kinyamwezi, sio hivyo. Lakini unajua nina tafadhali, ninazo hela, ninao marafiki watanisaidia nikianguka kwenye shimo, nani atakaye kuja kunivuta afu nirejeshe tu.
Ambao watakusaidia.
Marafiki wengine pembeni ambao wanajua shida ambazo tulikuwa nazo, afu na ujuzi wa kawaida, information. Asikudanganye mtu wowote, hata awe ametoka sehemu gani, labda tu akiwa ametoka mbinguni, lakini hao watu wa kawaida, hamna kitu kizuri ulimwengu kama information. So hizi tukawa tunafanya mbinu zozote zinazowezekanazo, tuwe tunajua information, tuwe tunawasiliana na watu, tuwe tunauliza uliza, kio tukuwe tuna ujuzi wa kitu fulani kwa asilimia kitu fulani, tafadhali.
So
Hii ndio ilikuwa inatusaidia
kujua habari zinazoendelea
zinazoendelea, mambo yatakuwaje, nani anapanaje pale, hii kazi zitatoka wapi, na ukifanya kazi huko zinapatikana, utaenda kivipi, nani atakaye kusaidia? Yani marafiki zako wa kawaida watakuwa marafiki gani, wana ujuzi wa kiasi gani, ukiwahitaji utawapata kivipi? Alafu kuna kuamini. Nani unayemwamini katika wale marafiki zako? Mnajua huyu kabisa, huyu ni msingi,
nikishikana naye naweza.
nikishikana naye najua naweza tukatembea tukafika mbali. Hivi vitu vyote tu yani tukawa tunaweka kwenye list, unajua itakuwa. So yeah.
So vipi kuhusu umbali wa makampani? Sasa hivi tunaenda na magari sehemu nyingi. Upande wenu nyinyi wakati huo mlikuwa mmeshaanza kumiliki gari ama mlikuwa napiga mguu mpaka kazini?
Ukweli ni kwamba katika mazingira tulikuwa naye usafiri ulikuwemo, Ila watu, shida ya kwanza ilikuwa tulikuwa haturuhusiwi kumiliki magari au kuendesha kwa sababu ya karatasi. Leseni zenyewe ulikuwa haupewi kwa sababu kama hauna social security, yani ulikuwa rasmi hawezi yani hata una uwezo wa kuinunua gari kwa sababu unatengeneza hela na unakubaliwa, unaweza ukapewa mkopo kwa sababu una marafiki ambao wanaweza kufanya mchango mkanunua gari, lakini utaiendesha kivipi bila leseni? Leseni sasa hii ni muhimu.
So hiyo leseni ungepataje?
Ungepata labda tu kwanza usubirie upate karatasi, na ukipata karatasi upewe social security, ukipewa social security ndio nenda pale BMV kafanya ile mtihani. Sisi watu tulikuwa, mimi nilikuwa katika watu ambao tulikuwa nao bado tulikuwa tunatembea na miguu. Kama hauna mguu hapo unachomoka na baskili. Kama hauna baskili kaka, kuna mabasi haya ya kijamii haya nani ya RTA. Hizi zilikuwa kila mtu anatembea na kakarta hapo hapa mfukoni, tukilekeza vichu. Unaka unakapitisha kapitisha hapo, unajua hiyo safari umeshanyorosha hii.
Ukapitisha.
Kwenda huko kibaruani, yani mnaamka kama basi ambao mtakai kuja kuisubiri muda wa saa 12, inabidi yani 11 hivi. Pup, wewe uko tayari tu barabarani, kwenye baridi, kwenye jua, kwenye mvua, wewe tu umebana hapa. Why? Upate usafiri. Hiki ndio kitu cha kwanza. Cha pili, kama tulivyosema, marafiki na ndugu ambao walikuwa na gari walikuwa wanasaidia, kwa sababu mnajua bana, ni mimi akifikisha kazini na wewe una uwezo wa tafadhali kununulia gas, mafuta ya gari, vilikuwa vinawezekana. Lakini kwa hizi kazi karibu hapa tunaona unapiga hapa hesabu, naona hapa naweza nikawa nachomoka na mguu kila siku. Hizo tulizifanya. Hizi tukaingia kwa baskili, kwa sababu baskili haikuombe leseni hapa tu, unachomoka, kila mtu anaendesha wote. Basi tu ukiwa na ticket unajua hapa utakuwa abiria tu. Kila abiria wote ambaye anaingia kwenye RTA sio lazima awe na leseni yoyote, ni kwa tu ana uwezo wa kununua ile kadi. Hiyo kadi tulikuwa tunanunua ya mwezi mzima $31. Alafu tukawa tunaichangia mno, wanaenda asubuhi, wanaenda jioni, kila nyinyi wote mnaichangia. Nani huyu amechukua kadi? Hiyo kadi kuipoteza, tafadhali upoteze passport. Kwa sababu hiyo ilikuwa msingi wa maisha kaka. So kumiliki gari si yetu tulikuwa hatuna uwezo namna ya kununua tulikuwa nao, lakini kwa sheria tulikuwa hatukubaliwi. So hiyo ilikuwa shida. Kutoka na watu nao wajua sasa hivi wanakuja hapa social security, ID, kila kitu, hivi vitambulisho vyovyote wanavyo. Sisi hapa ilikuwa tofauti.
Tofauti sana. So wakati huo pia kuhusu I mean, ni rais gani mwenye alikuwa yupo madarakani wakati
Kipindi sisi tulichofika alikuwa Rais Mheshimiwa George Bush. Na
wa George Bush?
miaka michache kaja Mheshimiwa Obama ndo kachukua madaraka kipindi hiki 2008. Kaja kwa miaka ya kwanza hadi 2012, miaka ya pili hapa kaendelea hadi 16. Ndo akaja Trump, alafu akaja baba mzee hapa Biden.
So
Pindi sisi tulifika alikuwa George William Bush.
hakukuwa na changamoto yoyote hasa kwa Waafrika kama ubaguzi hivi?
Bana, historia ya hii taifa, ubaguzi ulikuwepo tangu mara la kwanza mweusi alivyokanyaga hapa, nafikiri kipindi kipi kwa mwaka 1670 na kitu. Ubaguzi ulianzia hapa hadi na sasa hivi tunavyoongea ubaguzi upo, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu hao waliookoka kipindi hicho, mambo yalikuwa mabaya, sasa hivi bado tuko hapa na wengine wanakuja, lakini na sitaki nijifanye mjanja wala mtaalamu sana kuhusu mambo ya ubaguzi, lakini kutokana na maisha halisi ya mimi mwenyewe niliyoishi, ubaguzi nauona kila siku. Na unaona kila siku sehemu tuna shuleni, sehemu tunapofanya kazi, hii miradi ya serikali, hizi taasisi za serikali, watu wanavyoishi. Kama juzi juzi hapa watu walipovamia pale Capitol Hill nini, maandamano kama hawasikilizane na wale, yani unajua mtu ambao hawafanane na yule mzungu, ye kawaida tu kwa chati tu anavyomuona ni mtu wa chini kuliko wenzake. Na sasa ukiingia hapa kila hivyo vitu utaviona katika taasisi nyingi za serikali, sana sana kiuchumi, maisha tunayoishi, sehemu za watu wanapoishi, hapo ndo unaona kabisa madalili ya ubaguzi. Yapo sehemu ya watu wanapoenda shule, wanapopata kazi, kazi gani wanazopewa, kama nani za vituo vya elimu, vituo vikuu vya polisi, hii vyote, hii vyombo vya habari, vyombo vya kuchunga usalama, yani unaona tu ni pale ambao kuna nguvu nyingi zaidi utakuja kuwaona watu wa rangi gani. Yes.
So vipi upande sasa hivi tuna GPS, tunaongozwa na GPS. Wakati huo ilikuwa bado imeshaanza tumika ama bado?
Katika watu nayo wajua waliotutumia GPS mara la kwanza mimi nipo, kwa sababu kipindi sisi tulivyofika hapa tulikuwa tunatumia maps, ni karatasi hivi ama mchoro tu, yani naonesha sehemu hapa na hapa. Kila mtu akaa na uwezo tafadhali wa kujua kusoma street name, jina la barabara. Siku hizi watu hata hawajui. So
Hana huo muda wa kusoma soma. Akiambiwa kata kona
Si kipindi hiki unapewa anwani ya fulani, kama mimi nilivyokupa anwani nikakusukumia, ukaweka kwenye mashini, mashini ikawa inakuongoza na kuambia pinda kulia, pinda kushoto, nyorosha, tulia hapa, niendelea mbele. Kipindi hiki yani ya hivi vyote vilikuwa kichwani mwako. Mimi kipindi nilichofika hapa GPS zilikuwa hazipo. Tulikuwa tunatumia MapQuest. Mtu anakupa anwani, unaenda public library, unasema naanzia hapa nafika pale. Alafu unakuja unatoa hiyo karatasi uko unasoma tu ukiwa unaendesha hii tu. Au kawaida watu walikuwa na wili. Kuna huu mmoja wa kusoma map, mwelekezo tu tunapotoka tunapoelekea. Wana kusoma, anakuambia hapa tulia, nenda polepole, karibu tukinje kulia au kushoto. Tukawa tunatembea kwa karatasi. Mambo yakaja nafikiri 2009 na 10, zikatoka smartphones nafikiri.
zile za screen.
Zile za mapeso za kubonya bonyeza zikatoka, zikaja hizi masmart za kunyorosha nyorosha tu yani ya washikaji wakarekebisha hizo, zikaja na zikaja kwenye mtandao. Kipindi hiki tukawa bado tunafinya vile vidonge vidonge tu unabonyeza bonyeza, hizo zikatoka, zikaja hizi tu za
Sawa.
alafu ikaja GPS mara la kwanza, ikawa inalingana kama simu hizi kubwa hivi, na kwa unaichomeka kwa unaichaji hapa kwenye gari, na ukawa unaweka mahalifu at LES GPS tu, kazi inaitwa kwa jina la Tamtam.
Yaani ilikuwa sio simu, ilikuwa tu ya GPS.
Ya kwanza tu ilikuwa inaitwa Tamtam. Lakini na mara la kwanza nakumbuka vizuri niliweka kwenye baskeli nikaanza hivi, alafu ikaja ikaishiwa umeme, alafu nikarudi nyumbani. Kaona hii sitaenda mbali.
Haikukufikisha kwenye unaenda.
Ilishia hapo barabara, kakatika moto. Na nikakinja nikarudi nyumbani. Kwa hivyo GPS mpya kwa maisha, sio kwa sisi hata weusi na wazungu wenyewe wengi mara la kwanza kutumia hata hizi smartphones zilikuja hapa 2010, 2010 nyingi ndo lakini kipindi hiki tafadhali 90% na kitu ya kila nyumba ya Amerika ilikuwa na simu ya nyumbani.
Zinaitwa home phone au fixed phone.
Zile ile ya kushikilia ile kama zile za ofisi.
Ninayo hapa ya kushikilia kama zile za ofisi. Kila nyumba tafadhali, 90% na kitu za nyumba ya kila Amerika ilikuwa na nani, na simu ya nyumbani.
So au watu ambao mlikuwa mnakaa kama kikundi, marafiki nini, bado mnaonanaga ama?
Wengi wote na wamejaribu kutengeneza maisha yao vizuri. Katika watu naowajua kama kwa vijana kama 9 wote, katika wote naowajua wana kazi nzuri, tafadhali wote wamenunua nyumba na wote wameoa, wana familia, ni watu wa familia. Wengine wameanza kujenga companies za kwao na wanaajiri na watu na wameelimika, wamebukua kabisa. Nao ni watu wote ambao walikuwa hawana karatasi. So kutokana na maisha, yani tukiamua kusema ni kitu gani ambao kilicho mvuto ulitokea wapi wawe na hamu ya kutulia na wakakubali uvumilivu wa kiasi hicho na wakaendelea wakafaulu, ni kitu gani? Mi nafikiri tu walikuwa wanajua ni kitu gani walichokuwa wanataka maishani mwao, na hicho sasa ndio ulikuwa mvuto ukawavutia tena, wakapambana, wakakubali yani hizi changamoto zozote, ndo hivyo walivyokuja kutoka wote kabisa.
Kaamua kupambania.
Alafu tunakutana kila kama hizi summer breaks zikija jioni jioni hapa tukitoka kazini tunakutana sehemu tunaokaa tunaongea.
So wanaishi hapa hapa Dayton.
Kuna nafikiri kama watatu, mmoja anakaa New York, kama watatu wako Texas, wengine wako hapa Ohio, Kettering, Fairborn, Beaver Creek. Kuna hivyo. Hao wawili nao wajua kabisa ndo hawaja mambo ya familia hawajaingilia kuelimika, wamekataa, lakini wana hera tu, wana hera kwa sababu na wenyewe hawakai, siseme tu wamekaa tu wametulia, wako kwenye msaada ya serikali. Sio hivyo, sio hivyo. Ila tu nakijua tu kama mambo ya familia tu hawajahusiana na
Sawa, nimesikia story yako na imenigusa kusema kweli, maana mpaka sasa hivi naanza fikiria nafaa nipambanie maisha sasa.
vinawezekana Omari, mi sitaki nikudanganye. Nakijua wowote ambao atakaoamua kusema hiki ndo hicho nachohitaji na njia ndo hii, ukifuata hapa Amerika, yani kama wanavyosema America is a land of opportunities. Yani ni sehemu ambao hata sitaki niziite baraka, yani ni zaidi ya baraka, kwa sababu ukiamua leo nataka niwe police officer, unakuwa police officer. Nataka niwe mwalimu, lazima utaenda ufundishe. Mimi nataka niwe businessman, ukizichora vizuri ukizipata lazima utakuja. Yani hapo unaona, tafadhali unaona hii njia imenyoroka, hii inabidi mimi nifuatilie, sijui niwe kwa mwendo wa pole au niwe kwa mwendo wa haraka, lakini nachojua tafadhali una uhakika wa kitu fulani, sasa hiki nawezi nikafuatilia na nawezi nikapata.
Safi sana. Niligusia kuhusu kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao ulihusika katika maisha yangu, katika historia ya maisha yangu. Hasa nazungumzia kuhusu shule. Wewe ulikuwa mwalimu wangu.
Idadi kubwa ya Waafrika wanaamini kwamba, au niseme tu baadhi ya Waafrika wanaamini kwamba sio rahisi kuwa mwalimu hasa Marekani. Mpaka wewe mwalimu, yani si jambo rahisi kihivyo. Lakini wewe ulikuwa mwalimu wangu na nakujua. So nataka nijue kwa upande wako ilikuwaje mpaka ukakuja kuwa mwalimu?
Bana, mimi sitaki nikudanganya eti mimi nilikuwa na akili fulani au akili tofauti kuliko watu wa kawaida. Ila kunako kitu naita kubali kupambana. Na unajua ukiamua kuingia kwenye vita kuna kutoka
Na kukufa hapo hapo.
ana kufa vinawezekana. So katika mimi kuanzisha kuja shule kuwa mwalimu, kuwa sana mwalimu wako, sisi nilienda shule niwe mwalimu. Ila nilikuwa najulikana kwamba najua kipindi hiki nilikuwa sehemu hivi, nilikuwa chuo kikuu hapa Wright State, nilikuwa nafundisha. Alafu akaja mtu aliyokuwa ananijua akasema, "Ise, mbona hapa haupewi hela nyingi? Si tafadhali uende ukaanzisha program fulani ya kuwasaidia watu ambao wametoka Afrika na hawajui lugha, hawajui chochote." Nikasema ise, ila nitakuja kwanza ni wacheki niwaone watu aina gani, inawezekana nawezi tukasikilizana. Sio kila kitu lazima iwe hera hera hera. Kipindi hicho tafadhali najua nilikuwa na kazi, alafu nikaitwa, kaniambia ise, malipo yatakuwa haya, tutapewa saa hizi, na yani walikuwa wananilipa vizuri. Alafu nikaja mara la kwanza, nikaja nikakutana na nyinyi wote, nakumbuka kina Alexis, wakina Jonathan, Jerome, wao washikaji wengi wengi, na wajua hata wengine tulikuwa tunacheza nao mpira, na nilikuwa sina habari kama walikuwa wanaenda pale kipindi hicho.
Wapo.
Alafu nikaja nikaamua niende, lakini hata zile karatasi ambazo nanikubalia niwe mwalimu ninazo, nilikuwa napewa certification ya kufundisha English as a second language.
So ulisema kwamba ulikuwa unafundisha alafu ukakuja kuitwa. So ulikuwa unafundisha, ilikuwa ni kama high school tu hiyo yenye ulikuwa unafundisha.
University. Kipindi hiki nilikuwa nafundisha university.
So ina maana university wanapata pesa kidogo kuliko high school.
Ni kutokana na saa credits.
Oh, unapata hiyo kwa masaa.
So ukiwa na saa chache lazima utapata. Wewe unajua hawa na kuna namna kama muundo structure ya elimu hapa ilivyo, wanapiga hesabu kwa saa, credit hours, credit hours. Kama waeneze hizo credit hours hawezi ukapewa certification fulani. Na pale sasa kufundisha, sio unafundisha. Ukiwa unafundisha kwa saa nyingi ni kama full time. Kwa saa ambao unazofundisha ndio hizo saa ambao wanazokulipia. So hapa ndo zilikuwa mimi nilikuwa na, kama nilikuwa na klasi moja. Lakini kipindi nilichokuja pale Mount nilikuwa na klasi kama 7. Hiyo na tunaanzia physics, chemistry. Ilikuwa inaitwa nani ile nyingine ile ilikuwa tuna
ESL.
kuna hii ESL ilikuwa tafadhali ya lugha tu, kuandika, kusoma, kusikia na kuongea, reading, writing. Kulikuwa na hizi mlikuwa tuna kuna biology, history,
Niliacha kila kitu huko.
vinawezekana. So kipindi hiki hapo kaona saa zikawa nyingi. Nikaa naingia kila Jumatatu alafu natoka Alhamisi. Hizo kata unatoa karibu saa 30 na kitu kuliko pale kwa karibu Tuseme kama saa 12 kwa Inga, na pale nilikuwa napewa karibu 30 na kitu. So naona kuna tofauti katika masaa. So ndo nikaja afu nikaendelea karibu miaka 3 kipindi hiki nilikuja pale Mound Street.
So ulivyofika pale wakatutambulisha kwako, ulikuwa hujajua kama unakuja kukutana na akina nani?
Nilikuwa sina habari. Kweli
Unajua sisi na Ali venye ulikuwa tumevalia, tukaingia baridi, tukasema huyu jamaa si wa kawaida. Ndio maana pale tulianza kuongea Kiingereza ambacho hata hatujui.
Ila tafadhali viliwasaidia.
Yeah.
Viliwasaidia. Na mimi nikafanya vyovyote vilivyo kwa vinawezekana nione kama hamna, yani hamna tofauti katika mimi na wale niliokuwa nawafundisha, kwa sababu wengi tulikuwa tunasikilizana kwa lugha, tukawa tuna utamaduni moja, tukawa tunatoka sehemu moja mbali mbali.
Kweli. Mbalimbali.
Wazungu wote walikuwa wanatuona kama tuko moja, wote ni Waafrika, afu tulikuwa weusi. Yeah, alikuwa hayupo sijui mzungu. Tulikuwa na ule mshikaji isipokuwa Gonzalez, ule alikuwa Mhispania ule.
Spanish, yeah.
Ule mshikaji mmoja hivi alikuja kuondoka.
Alikuwa mwalimu.
Mwanafunzi naye tulikuwa tunakaa naye.
Yeah.
So ndo hivi nikaja nikawa mwalimu wenu.
Sasa tulishangaa pale ulipotea ghafla tu.
Sijapotea. Kipindi hiki nilikuwa nafundisha, nilikuwa tena na mimi nilikuwa mwanafunzi pia.
Ulikuwa unasoma tena.
Mimi tena nilikuwa naenda chuo kikuu pale, nilikuwa nahitaji masters ya pili kipindi hiki. Ningehitaji pale ningeacha tu nikatulia nikaanza kufundisha niende sehemu zingine zingine, lakini bado nilikuwa nahitaji ujuzi kwa vitu fulani. Na kipindi hiki nilikuwa mwalimu, nyinyi mlikuwa mnaenda kufanya homework na mimi nikawa nachomoka naenda kufanya homework pembeni.
Wow.
Sometimes hata nikipea zile dakika 30 za lunch, sometimes nilikuwa nachomoka pale naingia ndani ya gari yangu tu na soma soma na jibu emails na sukuma ma homework. Na mimi kipindi hiki nilikuwa
Sisi tunaweka utani, wewe unachukua.
na mimi kipindi hiki walikuwa wananyorosha vibaya mno. Moses, you have to submit this. Nini nini. Kulikuwa na mimi nilikuwa mwanafunzi, isipokuwa nilikuwa na mshahara kwa sababu nilikuwa nafundisha.
Wow.
So kupotea kwangu si eti nilihitaji nipotee au niwaache kighafla. Kaja changa la corona, sisi wote tukawa tunafanya hizi za stay home, tukafungiwa ndani ya manyumba.
Yeah.
Kipindi hiki najua nilikuwa lakini nimesha graduate kipindi hiki. Hata kipindi hiki nilikuwa sasa miezi ya mwisho mwisho hii nilikuwa nimeanza kutafuta tafuta kazi na nilikuwa nimeitwa kwa interview nyingi nyingi tofauti, lakini nilikuwa bado sijaamua wapi nitaenda. Alafu tulikuwa na makubaliano na yule akanaita Doctor, alikuwa nani, principal,
Uliwa pale on the street.
Mr. Grimsley,
Yeah. Mr. Clems.
Mr. Grimsley, kama niendelee kabisa, watoto wote tafadhali wale wa graduate na wakitoka then
Ndio maana pale tulianza kuongea Kiingereza ambacho hata hatujui.
Ila tafadhali viliwasaidia.
Yeah.
Viliwasaidia. Na mimi nikafanya vyovyote vilivyo kwa vinawezekana nione kama hamna, yani hamna tofauti katika mimi na wale niliokuwa nawafundisha, kwa sababu wengi tulikuwa tunasikilizana kwa lugha, tukawa tuna utamaduni moja, tukawa tunatoka sehemu moja mbali mbali.
Kweli. Mbalimbali.
Wazungu wote walikuwa wanatuona kama tuko moja, wote ni Waafrika, afu tulikuwa weusi.
Yeah.
Yeah, alikuwa hayupo sijui mzungu. Tulikuwa na ule mshikaji isipokuwa Gonzalez, ule alikuwa Mhispania ule.
Spanish, yeah.
Ule mshikaji mmoja hivi alikuja kuondoka.
Alikuwa mwalimu.
Mwanafunzi naye tulikuwa tunakaa naye.
Yeah.
So ndo hivi nikaja nikawa mwalimu wenu.
Sasa tulishangaa pale ulipotea ghafla tu.
Sijapotea. Kipindi hiki nilikuwa nafundisha, Nilikuwa tena na mimi nilikuwa mwanafunzi pia.
Ulikuwa unasoma tena?
Mimi tena nilikuwa naenda chuo kikuu pale, nilikuwa nahitaji masters ya pili kipindi hiki. Ningehitaji pale ningeacha tu nikatulia nikaanza kufundisha niende sehemu zingine zingine, lakini bado nilikuwa nahitaji ujuzi kwa vitu fulani. Na kipindi hiki nilikuwa mwalimu, nyinyi mlikuwa mnaenda kufanya homework na mimi nikawa nachomoka naenda kufanya homework pembeni. Sometimes hata nikipea zile dakika 30 za lunch, sometimes kwa nachomoka pale naingia ndani ya gari yangu tu na soma soma na jibu emails na sukuma ma homework. Na mimi kipindi hiki nilikuwa
Sisi tunaweka utani, wewe unachukulia.
Na mimi kipindi hiki walikuwa wananyorosha vibaya mno. "Moses, you have to submit this." Nini nini. Kulikuwa na mimi nilikuwa mwanafunzi. Isipokuwa nilikuwa na mshahara kwa sababu nilikuwa nafundisha. So kupotea kwangu si eti nilihitaji nipotee au niwaache kighafla. Kaja changa la corona, sisi wote tukawa tunafanya hizi za stay home, tukafungiwa ndani ya manyumba. Kipindi hiki najua nilikuwa lakini nimesha graduate kipindi hiki. Hata kipindi hiki nilikuwa sasa miezi ya mwisho mwisho hii nilikuwa nimeanza kutafuta tafuta kazi na nilikuwa nimeitwa kwa interview nyingi nyingi tofauti, lakini nilikuwa bado sijaamua wapi nitaenda. Alafu tulikuwa na makubaliano na yule akanaita Dr. Alikuwa nani, principal
Ule wa pale on the street.
Mr. Grimsley.
Yeah. Mr. Grams.
Mr. Grimsley, kama niendelee kabisa, watoto wote tafadhali wale wa graduate na wakitoka then.